Yenye madini, mbuga za wanyama, uoto wa asili, kijani kibichi kila kona, mito, bahari, maziwa na misitu, milima mirefu Mungu ametupa. Tunayo mabonde yenye kuvutia, vyakula vya asili Tanzania twajivunia. Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? E Bwana, kumbuka yanayotupata, utazame na kuona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekunywa maji kwa fedha zetu na kuni zetu Bwana twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Baba zetu walitenda dhambi, hata sasa hawako tena, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana uturehemu. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi zetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya njaa ituteketezayo. Wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi tangu kizazi na kizazi. Mbona watu sahau siku zote na kutuacha muda mwingi? E Bwana, utugeuzie kwako, nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama zile za kale. Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? Nimalize kwa kusoma maandiko katika kitabu cha Isaya sura ya 42 na ule mstari wa 22. Maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. E Mungu mwenye nguvu, wewe tu uwezaye kutunusuru, maana tulipo hali ni mbaya sana. Mungu wa rehema, tuhurumie taifa lako. Amen.
Tulitoka